Okay, tuko na Peter Msechu, msanii lakini pia moja kati ya wasanii ambao wametengeneza wimbo unaotumika katika maombolezo ya msiba huu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Msechu, pole kwanza kwa msiba huu mkubwa.
Nashukuru sana, pole pia.
Kwanza wewe binafsi unamzungumziaje hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Magufuli alikuwa ni rais ambaye anajulikana, amejitengenezea brand kwamba ni rais mcheshi, ni rais mchapakazi, ni rais ambaye alikuwa anafanya maamuzi magumu ndani ya muda mfupi, ni rais ambaye alikuwa na misimamo yake, rais mcha Mungu, rais ambaye alipenda wanyonge, rais ambaye alitanguliza nchi kwanza.
Umeshiriki katika wimbo wa maombolezo, ilichukua muda gani kufanya wimbo huo?
Haikunichukua zaidi ya masaa mawili kumaliza kwa sababu ni taarifa zilinikuta niko studio nikiwa nafanya nyimbo nyingine ya Magufuli hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kutokana na feeling na mahusiano binafsi nilionaye naye na kazi ambazo nimeshafanya naye na kwa namna ambavyo nimekuwa nikimsupport hata miaka ya nyuma toka ameanza kuingia madarakani, haikunichukua zaidi ya masaa mawili kumaliza wimbo.
Tumeona kasi ya maendeleo makubwa katika sekta nyingi, lakini ikiwemo pia sekta ya burudani tangu Rais Magufuli achukue hatamu ya kuiongoza Tanzania. Una neno gani labda kwa rais mpya ambaye tumempata, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Hamna hata neno la kumwambia kwa sababu Samia Suluhu ni mchapakazi kama Magufuli alivyo. Samia Suluhu hahitaji kuambiwa chochote, anafahamu cha kufanya na ameshajipanga na utekelezaji ni ule ule, kwa sababu kipindi cha Magufuli alikuwa akitoa maagizo mtekelezaji kwa Mama Samia. Kwa hiyo Mama Samia unamuagiza nini? Yaani ni mwendo ule ule, ni kuchapa kazi, ni mtu ambaye amejipanga, ni mama jasiri, ni mama shupavu. Na sisi tumwahidi kwamba tuko nyuma naye, yaani tuko sambamba naye, tutamsupport kwa kila aina, kwa kila hatua.
Makubwa aliyofanya rais yanaonekana, yameshuhudiwa na watu wengi. Ili kumwenzi, unafikiri Watanzania wanatakiwa kufanya nini na wewe binafsi utafanya nini ili kumwenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli?
Lazima tuendeleze kasi ambayo anaifanya, kila kitu ambacho kilifanyika lazima kimalizike, na mambo ambayo alikuwa anasisitiza, upendo, tupendane, tumtangulize Mungu, lazima tuendeleze. Mimi shughuli yangu moja ni kuimba tu. Mimi nitaendelea kuimba tu miaka yote. Nitaendelea kusupport serikali, nitaendelea kusupport uongozi wote ambao utakuwa kwa lengo la kunufaisha nchi. Kwa hiyo mimi bado support yangu itaendelea, sauti yangu itaendelea kutumika kusupport wananchi, kusupport serikali na kuona mabadiliko yanatokea kwenye nchi yangu.
Neno moja kwa familia na Watanzania wote ambao wako hapa kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu.
Hakuna neno kubwa ambalo naweza kusema zaidi ya pole. Kwa hiyo nape pole Tanzania wote, lakini kikubwa tu cha msingi ambacho naweza nikasema kwamba tumepoteza mtu makini, ni mtu shujaa. Tunahitaji uvumilivu ili tuwezekane kuepukana na hili na tuweze kusahau.
Umetoa nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo hii imeonekana ikienda mbali zaidi. Labda kipi ambacho nahisi kimesukuma zaidi? Umetoa nyimbo nyingi za kumwenzi, nyimbo za CCM, nyimbo za nini, lakini nyimbo hii ndio imeenda mbali zaidi na inawezekana ikawa ndio nyimbo kubwa kuliko nyimbo zingine.
Mimi namshukuru Mungu tu kwamba nyimbo yangu imepata nafasi ya kuwa nyimbo moja ya nyimbo bora, na zimetoka nyimbo nyingi, zote ni nzuri. Lengo letu ni kumwenzi Magufuli. Kwa hiyo kama nyimbo imewagusa watu na inamwenzi, ndio ilikuwa lengo langu kubwa. Kwa hiyo itaenda wapi, itafanya nini, sio hasa lengo langu. Lengo langu lilikuwa ni kumwenzi Magufuli na tumefanikiwa, hicho ndio nakitaka.
Shukrani sana.
Shukrani.